Haleluya. Na katika safari hiyo wapo waliokata tamaa na wapo ambao tulisonga mpaka leo tupo. Na ukitazama tupo tofauti na wale ambao walikata tamaa. Bwana apewe sifa. Kwa tunajua kwamba kumbe Mungu tuliyembeba ndani yetu ni mkubwa, hata kama kuna wakati gani mgumu, bado ataendelea kuwa mkubwa tu. Haleluya. Kanisa linabebwa na vyombo. Leo hapa tukiwa na vyombo hapa, hapatosheki hapa. Lakini hata kama tukiwa na speaker hizo, hatukati tamaa. Tunasonga mbele. Nimechukua kwa mixer hapo kadogo hapo, haturudi nyuma. Tunaendelea. Bwana apewe sifa. Aliye ndani yetu ana vyombo vya kila aina na anavileta. Kwa hiyo hiki tulicho nacho ndio hicho hicho kitakacholeta vingine. Bwana apewe sifa. Tunasonga mbele kwa sababu aliye ndani yetu anavyo. Ombeni lolote kwa mtafanyaje? Mtapewa. Hiki tulicho nacho kitatupeleka mbele. Bwana apewe sifa. Vitu vingine. Hivyo hivyo Mungu amekuandalia baraka zako, unamsubiri mwenyekiti wa vijana akupitie, kumbe yeye ameshaagiza boda kule, yupo kanisani. Mimi nakula cha kwako. Bwana Yesu, wewe usiangalie changamoto ulionayo ukaanza kuiabudu. Mungu wako ni mkubwa sana kuliko hivyo vyote ulivyo navyo. Mungu uliyembeba ndani yako ni mkubwa. Sasa hivyo hicho ulichonacho hicho, weka kitesi kukiweka msalabani hapo, kiganda hapo, kama kitaweza. Umemtegemea mwanadamu, wewe mtesti. Mweke hivi. Kwenye Pasaka tuliona pale Kenya, eti mtu kajifanya Yesu, wakamweka msalabani, wakaubeba ule msalaba, sijui ile mti ikakatika, alidondoka akakata mguu. Wewe unafanya masiara na Yesu. Yaani watu walivyokuwa hawana akili. Amelala kabisa msalabani, wakafunga hii mikono kama Yesu alivyogongwa na msumari. Sio wakausimamisha ule msalaba. Pasaka ya juzi tu hii wakausimamisha ule msalaba. Mungu Yesu mtanie kabisa. Sijui katikati kale kamti, mtu yupo chini, mguu haupo, umekatika. Fanya masiara na Yesu wewe. Sasa hicho unachokiabudu kama ni kikubwa, kijaribu kwenye mambo ya kimungu kama kitaweza. Mungu ni mkubwa, huyu tuliye naye ndani yetu ni mkubwa. Usiangalie hiyo unalopitia, muangalie Mungu tu. Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu. Mwanadamu aliyemuumba Mungu hajawahi kumwacha. Wewe ambaye umemweka Yesu ndani yako hajawahi kukuacha na hata kuacha. Ni mkubwa sana mwana wa Mungu. Usitazame hilo ulilonalo ukaanza kuliabudu ukashindwa kumwabudu Mungu wako. Watoto wanaumwa sawa. Changamoto gani unayo sawa. Usiangalie hiyo changamoto, mwangalie Mungu. Hata wakati mwingine upo kwenye shida, Baba anasemaga hata kama nipo kwenye shida, ametenda mema. Huyu wewe imba tu, imba imba. Ametenda mema, atatenda hata kesho. Kama ulitegemea atafanya leo, Mungu ndo anajua atafanya kesho. Wewe sema tu ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, hata kama upo hospitali, ametenda mema tu. Hiyo afya yenyewe ulionayo ndugu yangu, Yesu akisema uilipie hapa, uilipie, uilipie. Shida hata wenye hela wenyewe hawawezi. Kwa hiyo huyu Mungu tuliye naye ndani yetu ni mkubwa sana, mwana wa Mungu. Kama ulikuwa hujui sasa nikufumbue. Yesu huyu tuliye naye huyu Yesu huyu. Yaani kukufanya wewe leo unaenda saluni, wakina dada mnasuka nywele za 30,000, sio mchezo juu. Umependeza hapo. Huyo ni Yesu. Kayafanya yote hayo kwenye maisha yako. Kwa huyu Mungu tuliye naye ni mkubwa sana. Na anafanya vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Na anatenda mambo ya ajabu kwenye maisha yetu. Mathayo 12:29. Mathayo 12:29. 12:29.
Ndio.
Mstari wa 16. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu?
Ndio. Ndio. Subiri kwanza hapo. Hivi awezaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu, anataka vitu vilivyopo ndani ya yule mtu, ili aweze kuvipata hivyo vitu ni lazima aanze kwanza kumteka huyu mtu au kumzuru kwanza huyu mtu, ndo aweze kuvibeba hivyo vitu vingine. Tuendelee.
Ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Yaani huyo mtu anapoingia ndani kwa mtu, ili sasa abebe hivyo vitu vyake, hawezi kuingia moja kwa moja akakusanya akaondoka. Hapana, ni lazima kwanza aanze na huyo mtu mwenye nguvu. Ndivyo hivyo shetani alivyo. Akitaka kukutawala kwenye maisha yako, akitaka kukutawala kwenye familia yako, akitaka kukutawala kwenye ndoa yako, aidha mke wako au mume wako, anaanza kwanza na wewe ambaye umembeba Yesu ndani yako. Kwa sababu anajua moto, anajua nguzo, anajua silaha za kumuondoa yeye unazo wewe. Sasa ili shetani aingie kwenye familia yako, azuru watoto wako, sijui aweke maroho ya ugonjwa, sijui aweke kitu gani, anaanza kwanza na wewe ambaye umembeba Yesu. Anaanza kwanza na wewe ambaye una silaha. Ataingia, atajaribu kupambana na wewe, kwa sababu anajua akishakudondosha wewe tayari familia nzima imedondoka. Shetani anapoingia kwenye maisha ya mtu, kwenye familia ya mtu, kwenye ndoa ya mtu, kwenye kila kitu cha mtu, anaanza kwanza na mtu ambaye anamjua Yesu. Anapunguta kwanza hiyo nguzo, anapunguta kwanza. Na ndio maana kanisa leo likidondoka, shida si waumini, shida sio viongozi wa kanisa, shida ni yule ambaye ameibeba madhabahu, ambaye ni mchungaji. Mchungaji akidondoka hapa, watu wote hoi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo shetani kwanza anaanza kwanza na mtu ambaye amebeba, mwenye maono, anakunguta kwanza. Akikunguta kwanza, ndio sasa anarudi na kwenu. Lakini sisi tunamshukuru Mungu, mchungaji wetu hajawahi kukungutwa, na ndio maana na sisi tupo hivi, na sisi hatukungutwi. Bwana apewe sifa. Hey, wale wanaosemaga zinani lazima, hao sasa ndio shida. Wamekungutwa mpaka makanisa yakakungutwa. Wamekungutwa wachungaji mpaka wazee wa kanisa wakakungutwa. Wamekungutwa wachungaji mpaka kwaya zote sasa hivi hamna lolote. Haleluya. Sasa shetani anaingia kwenye maisha ya mtu, anaanza kwanza na mwenye maono. Sasa usije ukamruhusu shetani akutawale. Hata kama watoto wanaumwa, hata kama kuna changamoto gani kwenye maisha yako, wewe mtazame Mungu tu. Usije ukampa shetani nafasi, usije ukampa shetani kibali cha kuingia kwenye familia yako. Mtazame Mungu tu. Bwana apewe sifa. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko yale ambayo unayapitia. Haleluya. Mungu wetu ni mkubwa. Haijalishi kuna ugomvi gani, haijalishi kuna changamoto gani, wewe mtazame Mungu tu. Mtazame Mungu. Mungu anajua na kuvusha kwa design gani. Mungu anajua na kupitisha hapo kwa mpango gani. Yeye Mungu anajua. Usije ukaitazama shida ulionayo ukaanza kuiabudu. Usije ukatazama changamoto ulizonazo ukaanza kuziabudu ukamtoa Yesu. Hapana. Biblia inasema kwamba yule ambaye tumembeba ndani yetu ni mkuu kuliko ya duniani. Haya tulionayo haya, mwana wa Mungu, yanapita tu. Leo unaweza ukaamka asubuhi ukaingia kwenye biashara yako utakusanya fedha si chini ya milioni ngapi, na kesho upo utazikusanya, lakini elewa ya kwamba haya yote yanapita, lakini Mungu hapiti, yupo milele na milele na vizazi hadi vizazi.
Bwana apewe sifa. Kwa mtazame Mungu, tengeneza njia zako bado mapema. Yaani sasa hivi muda wako huu, utumie muda huu kumwabudu Mungu, utumie muda huu kumtukuza Mungu, utumie muda huu kutengeneza njia zako vizuri wewe na Mungu wako. Usitumie muda huu kulia na changamoto yako. Usitumie muda huu kulia pamoja na matatizo yako. Usitumie muda huu kuteseka kwa sababu ya shida ulizonazo. Bwana apewe sifa. Tunamtazama Mungu hata kama shetani ainukeje, bado tutamtazama Mungu tu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bado tunamwangalia Mungu tu. Bado tunamtazama yeye, kwa sababu yupo ndani yetu, alafu ni mkuu. Alafu pia huwa anatuonyesha shida tulizonazo, mapito tulionayo, anatupa pia njia ya kutoka. Haleluya. Kwa mwizi anapoingia kwenye nyumba ya mtu, kama anataka vyombo vya mtu, anaanza kwanza mwenye nguvu. Akishakunguta mwenye nguvu, basi watu wote wameshadondoka. Haleluya. Kweli napendaka sana kutoa huu mfano. Laiti mchungaji angejikatia tamaa kipindi tunatoka kule, watu wote tungekata tamaa. Bwana apewe sifa. Wote tungedondoka. Kwa sababu kama mwenye maono amejikatia tamaa, haya sisi ni wakina nani? Sawa, tunamlilia Mungu wote kwa pamoja, lakini kuwepo hapa ambaye Mungu amempa maono ndio ametufanya leo tuko hapa. Yeye angekata tamaa, wote tungekata tamaa. Haleluya. Na katika safari hiyo wapo waliokata tamaa na wapo ambao tulisonga mpaka leo tupo. Na ukitutazama tupo tofauti na wale ambao walikata tamaa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunajua kwamba kumbe Mungu tuliyembeba ndani yetu ni mkubwa, hata kama kuna wakati gani mgumu, bado ataendelea kuwa mkubwa tu. Haleluya. Kanisa linabebwa na vyombo. Leo hapa tukiwa na vyombo hapa, hapatosheki hapa. Lakini hata kama tukiwa na speaker hizo, hatukati tamaa. Tunasonga mbele. Hey, imechukuliwa power mixer hako kadogo hako, haturudi nyuma. Tunaendelea. Bwana apewe sifa. Aliye ndani yetu ana vyombo vya kila aina na anavileta. Kwa hiyo hiki tulicho nacho ndio hicho hicho kitakacholeta vingine. Bwana apewe sifa. Tunasonga mbele kwa sababu aliye ndani yetu anavyo. Ombeni lolote kwangu mtafanyaje? Mtapewa. Hiki hiki tulicho nacho kitatupeleka mbele. Bwana apewe sifa. Oh, sijui power mixer ndogo, hey, sijui hey. Wewe tunamtukuza Mungu, hatumtukuzi Mungu? Tunamtukuza. Na tumetoka nako mbali. Mimi haka nimekakuta. Bwana apewe sifa. Nimekakuta. Tukizungumza miaka ya kikanisa, kenyewe kana miaka mingi kuliko mimi. Bwana apewe sifa. Yaani tukizungumza tu miaka ya kikanisa, achana ya kuzaliwa, ya kikanisa, kwamba aliyetangulia kuingia kanisani kati ya mimi na haka, haka kametangulia. Bwana apewe sifa. Lakini kila siku ndo kanatufanya tunamuona Mungu, haka haka kanatufanya tunamwabudu Mungu, haka haka leo wewe unanisikia. Kwa nini turudi nyuma kwa sababu ya hiki? Hapana, tuliyembeba ndani yetu anajua wakati na muda na majira ya kuleta sasa vile ambavyo tunastahili kuwa navyo. Na kweli hatustahili kuwa na hiki sisi, na tumeshakikataa. Bwana apewe sifa. Na vipo vinakuja vya kwetu, tulishakikataa. Na kenyewe kanasemaje? Sawa, nyie nikataeni tu, lakini mimi najua Mungu bado anawekea mpango, na mimi nitawasaidia hata kama vyombo viwe vingi siungui. Haleluya. Kapo haka hapo akaunguaje hapo. Haleluya. Hata sauti zizidi kiasi gani kapo. Kwa hiyo mtazame Mungu, mwana wa Mungu, usilitazame jaribu lako. Mwangalie Mungu, mtazame Yesu. Yeye ndo ana maisha mazuri kwenye maisha yako. Yeye ndo amebeba uhai halisia wa maisha yako. Haleluya. Tumtazame Bwana, wala tusiyatazame majaribu tukaanza kuyabudu au tukayapa kiwango kikubwa kuliko Mungu wetu. Tumia muda wako mzuri, tumia muda mwingi kumwabudu Mungu. Usitumie muda mwingi kulia na majaribu yako. Usitumie muda